Okay, mimi nipende kuwakaribisha katika Hamasa Talk Show, na siku ya leo tuko na vitu vizuri vingi zaidi kupitia Hamasa Talk Show. Utaweza kujua mambo mengi upande wa sanaa, upande wa michezo, vile vile siku ya leo tumekuandalia mambo mengi sana yanayobase katika upande wa michezo. So tutakuwa naye mgeni wetu ambaye ni mmoja kati ya wadau wa michezo, vile vile ni kocha katika mchezo wa netball hapa mjini Bukoba, na pengine utaweza kujua mambo mengi kupitia yeye, na pengine wewe unaweza kujua kama na wewe unaweza kucheza vile vile mchezo wa netball kuanzia sasa mjini Bukoba au Tanzania kwa ujumla. So usitoke kwenye runinga yako, najua leo mtakuwa mmeshangaa mko na mimi PHB Manuko. Hii ni kwa sababu tu ya dharura na vitu kama hivyo, ila vipindi vingine mtakuwa naye Diana Watson. So usisite kufuatilia kipindi hiki cha Hamasa Talk Show. Tunakuhamasisha wewe hapo, tunakuletea vitu vizuri kutoka mjini Bukoba na Tanzania kwa ujumla, tunakuletea habari mbalimbali za watu mbalimbali wenye nafasi katika jamii. So usitoke, utaenda kusikia mengi kupitia mgeni wetu wa siku ya leo humu Hamasa Talk Show, na take break fupi tu afu narudi, utakuwa na mengi ya kujua kupitia yeye. Okay, karibu tena. Tuko naye mgeni wetu wa leo. Mama, karibu katika Hamasa Talk Show.
Asante, asante, nashukuru.
Ungejitambulisha wewe ni nani na una nafasi gani katika upande wa michezo? Mimi binafsi nakufahamu, lakini
Mi naitwa Norah Ichwekeleza,
okay. Aha.
ni mwanamichezo wa siku nyingi na ni kocha wa netiboli mkoa wa Kagera kwa sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo kuna timu tayari unaicoach.
Kuna timu naikochi pale Zamzam ambayo ni akina mama na mabinti imechanganyikana, inaitwa Muungano, ndio Veteran.
Okay. Muungano. Muungano Veteran, si ndio? Sisi siku ya leo tunataka watu waelewe zaidi kuhusiana na netball, si ndio? Tunataka tuone kama watu wanaweza kuhamasika kujikita kabisa na kuwekeza katika mchezo wa netball kuanzia sasa, si ndio? Labda kuna ligi zozote ambayo timu yako inashiriki humu mjini Bukoba au nje ya mjini Bukoba au ambayo imeshawahi kushiriki? Unaweza ukatuambia kidogo?
Kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu kidogo kushiriki katika ngazi za kitaifa kutokana na ukosefu wa fedha, lakini miaka ya nyuma tumejaribu kushiriki kwenye Taifa Cup, klabu bingwa ligi daraja la pili,
Aha. Okay. Okay.
na hapo siku za nyuma Bukoba Veteran kiujumla, iliyopo hapa Bukoba Veteran ikiongozwa na mwenyekiti Mr. Mkude,
Yeah, Mr. Mkude.
walijaribu kutuweka tuwe pamoja na tukawa tunaenda kwenye tamasha mbalimbali, kwenye mabonanza mbalimbali. Kuna kipindi tuenda kushiriki Geita, walitukaribisha nani Geita Gold.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unakuta tunahamasika kwa hilo, lakini inakuwa tunachukua muda kiasi ambacho kuja muda mrefu kuja kutangaza mchezo wetu wa netiboli inakuwa ni shida.
Muda mrefu kweli. Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba kipindi cha nyuma kulikuwepo na ile support, tuseme.
Ilikuwepo support
Support ile kwamba mchezo wa netball unaangaliwa.
ndio.
Unafikiri ni nini kilifanya hii support ikapungua kwa kiasi fulani?
Support imepungua kutokana na mkoa wetu, labda wanabezi upande mmoja wa football, michezo mingine inaonekana haithaminiki.
Okay. Aha.
Ni kwamba sisi wakina mama hasa ukiona wakina mama ndio tunajituma, ambao tu ni watu wazima, tunajaribu kuhamasisha wale mabinti, watoto wadogo, hata wanaosoma masekondari, primary, tunawavuta ili waanze kujoin kwenye netball.
Yeah. Okay. Yeah. Okay. Wewe umekuwa ukiexperience michezo mingi mingi nafikiri, si ndio?
Ndio
Umekuwa kwenye netball na kuna michezo mingine yote ambayo
nimekuwa kwenye netball, basketball na hapa nilipo ni kocha wa football.
Aha. Okay. Okay. Umekuwa ume experience hivyo vitu. Nafikiri una miaka mingi sana huko kwenye hii michezo, si ndio? Kwenye habari ya michezo, hasa netball, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa kwa sasa hivi imeonekana kwamba netball imeachwa mkono kidogo, si Ndio kwamba haipewi mkono kivile, si ndio?
Ndio.
Na wewe ume experience michezo mingi, kwa nini hujaachana na netball ukadili na vitu vingi kama football na nini ambavyo vitu vinapewa support zaidi?
Hata nikienda nikisema ni dili na kwenye football, hapo nakuta kuna ile kwamba fulani huyu ataweza, na kuna ule umimi unaleta shida katika mkoa wetu.
Mm. Yeah. Aha. Okay.
Unaweza ukataka kwamba ubezi sehemu fulani, wakishaona mtu fulani labda kajiingiza kwenye mchezo fulani, sema huyu kaja labda kuniharibia au kufanya nini.
Okay.
Kwa hiyo mtu unaona kwamba ubezi kwenye mchezo ambao umeuzoea zaidi na ambao wengi wanaufahamu kwamba ulikuwa unaucheza kwa muda mrefu.
Aha.
Kwa hiyo unakuta unajikita kwenye netball. Lakini ningewashauri mkoa wetu tuache kubezi upande mmoja, tuangalie na upande mwingine, kwa sababu unakuta mimi saa nyingine napenda sana kutoa ushauri.
Eh. Tuangalie na upande mwingine. Okay.
Kama pale kuna vijana wengi wanacheza basketball, nimewashauri wengi, naona wananisikiza ushauri wangu, na pale pale mimi ni mlezi wa upande wa basketball.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wale vijana wanapenda, lakini unakuta viwanja hamna. Yaani kwa kweli hata ukija kuangalia ule uwanja tunaochezea ni hatari.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Hamasa Talk Show, tuko na moja kati ya watu wahusika sana wa mchezo wa netball hapa mjini Bukoba na Tanzania kwa ujumla, si ndio?
Ndio.
Umekuwa ukienda maeneo mbalimbali kupitia mchezo huu, si ndio? Maeneo mbalimbali, nafikiri hata nje ya nchi. Kitu gani umeona vitu tofauti nafikiri upande wa michezo, na nafikiri maeneo uliyoenda ni maeneo yaliyoendelea sana katika mchezo wa netball.
Ndio.
Kitu tofauti ulichokiona ni kipi?
Kwa wenzetu katika miji mingine, yani sijui tuseme mataifa mengine, yana maendeleo mazuri sana kimchezo.
Maeneo. Okay.
Yaani wanawajali sana wachezaji, na ukikuta mchezaji wanamjali sana. Na viwanja kwa wenzetu viwanja ni vizuri, wanajitahidi sana kwa ujenzi wa viwanja, kuanzia primary, sekondari, kwenye vyuo na kwenye nani taasisi mbalimbali unakuta wana viwanja.
Mm. Mm.
Yaani unakuta kama kuna viwanja ni viwanja vyote. Kwa hiyo mtu anachagua kwamba nitaenda kucheza hapa, nitaenda kushiriki hapa, nitaenda kufanya nini.
Okay.
Lakini kwa nchi yetu hii, yani viwanja ni hafifu sana.
Hiyo ni kweli.
Inakatisha tamaa. Wachezaji ni wengi Tanzania, tuna wachezaji wazuri, lakini tatizo ni hilo viwanja.
Mm. Umekuwa ukicheza mpira wa netball toka mdogoni au ilifika miaka fulani ukacheza?
Nimeanza mpira nikiwa nafikiri darasa la pili.
Okay, nini kinachokuvutia sana kwenye mchezo wa netball ambao kinakufanya wewe uendelee kukaa kwenye mchezo wa netball sana?
Kitu cha kwanza, mimi mchezo iko kwenye damu.
Mm.
Nafikiri michezo yote nimeshiriki, kuanzia netball, basketball, football, volleyball, riadha, darts.
Okay. Ha? Aha.
Kwa hiyo michezo karibia mingi nimeshiriki. Yaani kitu kinachonivutia niwe kwenye nani, kwenye netball.
Mm.
Ni mchezo ambao nimeucheza sana na kwa muda mrefu.
Eh.
Kwa hiyo yani ninavutiwa sana na huo mchezo, na ninapoangalia, ukiangalia kama nchi ya Malawi ambayo wanakuwa ni mabingwa wa michezo ya nini, yani wenyewe wako juu kinani kimchezo wa netball.
Mm. Eh. Kwa mchezo wa netball walikuwa wako juu kidogo, Hiyo ni kweli.
Wa netball wako juu sana katika nani Afrika.
Mm.
Sasa ukikuta Tanzania tungekuwa tuna uwezo kipindi kile cha nyuma, yani kipindi cha Anabai alikuwa mwenyekiti kipindi hicho, walishiriki sana kwenye michezo ya kimataifa, lakini sasa hivi sijui kama netball kitaifa wameshashiriki kimataifa.
Enzi hizo. Okay. Hivi kwenye mchezo wa netball ni kwa mtu yote anaweza akafanya mazoezi akaucheza au inategemea kwamba unakuwa complicating sana, una vitu vingi ambayo mtu inakuwa ngumu mtu yote kushiriki kucheza?
Netball ina sheria zipo nyingi, lakini ni rahisi sana ukifundishwa unafundishika, kwa sababu hivi kama hawa wakina mama ni watu wengine hawajawahi kucheza hata siku moja,
Netball ila ni mchezo wa wanawake.
na wanaume wanacheza. Kuna mashindano ya wanaume nafikiri
Okay. Kuanzia sasa tumeanza kujua kwamba netball na wanaume vile vile wanacheza na kuna mashindano yao tena.
wanacheza. Kuna kijana mmoja ni askari hapa Kagera, anaitwa nani, amenitoka jina, lakini huwa ni mchezaji wa netball, ni Mzanzibari, ni mzuri sana, anacheza netball na basketball na ni kocha tu naye mzuri.
Mchezaji wa netball mzuri tu. Unahisi nini kinachofanya hadi watu wasiweke support sana kwenye mchezo wa netball? Ni kwamba kunaonekana kutokuwa na mafanikio kama ulivyo wa football au?
Wanavyodai wengi wao wanasema kwamba football inawaingizia, netball haituingizii. Lakini nakumbuka zamani ilikuwa ukiweka nani mashindano ya netball tulikuwa tunapata kipato, tunaweka nani kiingilio, watu wanaingia. Ni ile kwamba watu wamebezi kwamba kwenye football ndio sehemu ambayo wanaweza kulipa nani kiingilio, wakati hata michezo mingine netball, basketball, volleyball na kadhalika wanaweza kufanya nini, wakaweka kiingilio na nani.
Kuangalia. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Labda tuangalie upande mwingine, si ndio? Upande mwingine wa shilingi. Labda upande wa netball.
Ndio
Kwa muda ambao umekuwa mumo, kuna mafanikio gani uliyopata?
mafanikio nimepata ni mengi. Kwanza nimesafiri sana. Pili, nimekuwa na marafiki wengi kupitia mchezo.
Kupitia huo mchezo. Hiyo ni kweli?
Tatu, mimi binafsi kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine, nikachukuliwa kwenye kampuni nyingine kwenda kufanya kazi kwa sababu ya mchezo huo. Nne, ninawashauri watoto wa sasa hivi wanaocheza, wakina mama, michezo kama mchezo wa netball ni sehemu ya kazi, kwa sababu kama kwenye majeshi unakuta bado wanachukua wachezaji wa netball.
Wanachukua wachezaji wa netball mule mule.
Kwa hiyo mimi kuna wachezaji ambao mpaka sasa hivi nawashauri na nimeshatoa wachezaji wengi ambao wamefanya nini, wamefanya vizuri na wameajiriwa kwa ajili ya michezo, na huwa wananikumbuka, wanasema fulani.
Wanafanya vizuri. Okay.
Na juzi juzi kuna binti mmoja alikuja, ni mama ameshakuwa, alikuja akauliza, jamani, namuulizia kocha wenu ni nani?
Alikuwa
Akamwambia mwalimu. Jamani, yule ni kocha wangu.
Yeah.
Basi na yeye akawa amewafundisha fundisha, mimi sikuonana naye, aliitwa ghafla kikazi.
Okay.
Kwa hiyo ninawashauri sana mabinti hata vijana wasijikite kwenda kwenye starehe. Unajua, unapojikita kwenye starehe sasa hivi hali ni mbaya,
Hali ni ngumu.
ni ngumu, inabidi tubezi kwenye michezo kwanza. Michezo ni afya. Mimi mwenyewe sina, wananiona hata kama wananiona mimi mwenyewe sina kitambi sina nini, lakini niko uko stable, sina wasiwasi.
Mwili uko stable. Hiyo ni kweli. Sasa labda tuongee kitu kingine, si ndio? Upande wa netball, upande wa football, upande wa volleyball na michezo mingine, si ndio? Serikali sasa hivi inaonekana kutoa support kwenye michezo na vitu kama hivyo, si ndio?
Ndio
Kitu gani ambacho hakija kufikia kutoka kwenye serikali?
sisi bado netball haijatufikia, kwa sababu hata nafikiri kwenye chama changu cha NETA Taifa sijasikia wanaongelea kuhusu netball, kwa sababu na sasa hivi tumempata waziri ambaye baba yake alipenda sana michezo, Mr.
Okay. Sisi watu
Moses Nnauye. Sasa hivi kuna Nape Nnauye, tunaomba ajikite kwenye michezo, asibezi kwenye wasanii tu, kwa sababu sisi baba yake alikuwa ni mpenzi sana wa michezo na netball aliipenda sana mpaka alianzisha timu yake ya Mapinduzi Dodoma, na alikuwa akija alikuwa bagui kwamba hii ni timu yangu ya Mapinduzi Dodoma au hii ni timu sijui ya NBC au ni ya wapi.
Mpenzi sana. Ya wapi eh?
Alikuwa anapenda michezo. Kwa hiyo ndio tunamshauri waziri wetu huyu wa michezo Nape Nnauye atujali tena, hasa wana Kagera. Amekuja hapa juzi, sikujua kama amekuja, lakini nitaka nimuone kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu, nitaka kumwambia.
Ulikuwa una vitu unataka kumwambia. Hii ni Hamasa Talk Show. Tuko na moja kati ya mtu anayehusika sana kwenye mchezo wa netball, si ndio? Ni kocha vile vile na ana timu yake hapa mjini Bukoba ambayo angependa watu mzidi kuelewa sana mchezo wa netball na mzidi kujua zaidi kuhusiana na mchezo wa netball, si ndio? Mimi nafikiri kuna mambo mazuri mengi kupitia mchezo wa netball. Mimi huwa na swali moja tu kwa watu ambao mnakuwa mna muda mrefu kwenye kitu fulani, si ndio? Ma legendary katika career yako ya netball na vitu kama hivyo. Event gani unayokumbuka au kitu gani unachokumbuka zaidi katika mchezo kilichowahi kutokea hadi ukasema this was good moment?
Nakumbuka tulivyoenda, ilikuwa ni Kenya nafikiri, maana tulicheza mchezo wa netball, sitasahau. Wakati huo tulikuwa tuna huyu ambaye ni mwenyekiti wetu ambaye ni Anakibira. Tulicheza ule mchezo wa netball kiasi ambacho yani viongozi wetu walifurahia sana, walielewa kwamba hapa tunafanya nini katika netball.
Walielewa. Ulikuwa mchezaji kipindi hicho?
Nilikuwa mchezaji kama kocha, kwa hiyo walikuwepo wachezaji ambao chipukizi, kwa sababu ilikuwa inafikia mtu ukifikia hatua nawapisha wale chipukizi wanacheza.
Ilikuwa ni mchezo wa kirafiki au ilikuwa ni
Ilikuwa ni mambo ya nani, tulikuwa tunashiriki kwenye Triangular Games.
okay.
Kwa hiyo tuna leo mwaka huu tunaenda Kenya, mwaka unaokuja tunaenda Uganda, mwaka mwingine tunakuja Tanzania. Ilikuwa ni mwaka 90 Tumeenda Nairobi, Kenya mwaka 90.
Okay, mwaka 90. Career ndefu kidogo, si ndio?
Kwa hiyo hiyo ndio naikumbuka sana, maana tulitoka, walitaka kutuchanganya.
Okay.
Kwa hiyo wachezaji wetu wengi walikuwa wameenda kufanya shopping wa netball, wale ambao walikuwa ndio best players, lakini wakaja kucheza ambao walikuwa ni nani ambao nani ma advance ya? Wakacheza mchezo ambao mzuri ambao kila mmoja alishangaa.
Alishangaa kweli, akawa surprised.
Akawa surprise, maana walitegemea kwamba angetufunga, lakini kutokana na hiyo nani, yani tuliwapa surprise.
Eh. Watu hawakuamini.
Hawakuamini.
Okay, labda tuendelee kitu kingine tuzidi kuongea kuhusiana na mchezo huu wa netball, si ndio? Unahisi kuna watu ambao wana nafasi katika serikali, si ndio? Na wangeweza kufanya huu mchezo wa netball kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si ndio?
Nafikiri kwa kipindi hiki cha rais wetu,
Eh. Mm.
nafikiri kutakuwa kuna mabadiliko makubwa
Kutakuwepo na mabadiliko makubwa, maana mchezo wa netball ni mchezo kama mchezo mwingine na wenye faida vile vile.
kama mchezo mwingine wenye faida, na tunaomba wadau jamani, wasijikite kwenye football tu, waangalie na michezo mingine.
Kuna mwamko wa wachezaji netball.
Mwamko wa wachezaji upo sana, lakini sasa wanakuja kukata tamaa. Unafanya mazoezi we miaka nenda rudi, hauna hata katripu ka kwenda hata hapa Maruku au kwenda wapi, hamna. Kwa hiyo mtu anapocheza unakuta anakata tamaa, unakuta watu ambao wana mchezo kwenye damu ndio unakuta wamepezi sana kwenye mazoezi na wanapenda, lakini wale wanaokuja kwa ajili ya mashindano na kwa ajili ya kupewa posho unakuta wanakata tamaa.
Eh, wanakata tamaa
Lakini wale wanaopenda mchezo watakuja mazoezini,
na wengine unakuta wanakata tamaa, huenda hata wangekuwa wachezaji wazuri zaidi kama wangepewa support na vitu kama hivyo, si ndio?
wangekuwa wachezaji sawa kabisa kabisa, maana wachezaji ni wengi wazuri, lakini sasa unakuta wakisikia sasa hivi kwamba labda kuna mashindano hapa, mseme kwamba tunadhamini netball, utakuta ule uwanja umejaa.
Eh, watu hivi kweli wanakuja kwa kuangalia.
Huwezi kuamini kwamba Kagera wana wachezaji wengi wa netball au wachezaji wengi wa basketball au wachezaji wengi wa volleyball.
Okay, tunaenda break fupi, si ndio? Hii ni Hamasa Talk Show na leo tuko na mdau wa michezo hapa upande wa netball, vile vile ni coach mjini Bukoba hapa na timu yake, na utaweza kujua mengi kuhusiana na netball. So na take break fupi, nikirudi utakuwa naye bado tunaendelea na mazungumzo zaidi. Okay, tumerudi tena katika Hamasa Talk Show. Kama nilivyokuambia, tuko naye mdau wa michezo hapa na ni kocha vile vile na ni mmoja kati ya wachezaji wa muda mrefu sana ambaye ame experience mchezo wa netball. Bado tuna stori nyingi na yeye na ana mambo mazuri mengi ya kutueleza kuhusiana na mchezo wa netball. Hii ni Hamasa Talk Show, usitoke kwenye TV yako. Labda tuendelee, si ndio? Nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja. Mchezo huu wa netball umewaleaje vijana katika upande wa maadili? Kama nyie mnaokuwa makocha, mna take time kuongea nao vijana na kuwakuza katika, unajua kuna michezo mingine kunakuwa na wale vijana ambao wanakuwa ni wasumbufu, unaona, viburi na vitu kama hivyo, unaona. Nyie mnajipangaje katika mchezo wenu? Mna take time kuongea nao na vitu kama hivyo?
Tunachukua muda huu wa kuongea nao,
Ah.
tunawaeleza kwamba mchezo na faida zake, na hasa mabinti.
Mm.
Unajua sasa hivi mabinti unakuta wanapenda labda starehe sana, eh?
Eh.
Kwa hiyo unakuta tunaweka chini, tunawaambia jamani, fanya mazoezi.
Hiyo ni kweli.
Unapofanya mazoezi, mwili wako unapochoka, ukarudi nyumbani, kwa hiyo hutakuwa na tamaa kwamba leo sijaenda kwa fulani, leo sijaenda disco, leo sijaenda nini.
Mm.
Yaani tunawajenga ili wasiwe na tamaa zile mbaya za kimaisha. Kwa hiyo tunawaweka, tunawaambia kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo inapeleka watu sehemu mbalimbali.
Okay. Mm. Mm.
Unawatolea mfano kwamba mimi nilishaenda sehemu mbalimbali nchi, nje ya nchi.
Mikoa mbalimbali nje ya nchi wapi?
Kwa hiyo ina faida zake. Yaani michezo kwa ujumla ni ina faida zake. Kwa hiyo msifanye vitu hivi kwa ajili ya kujikita kwenye anasa.
Mm.
Yaani tunawaeleza kwa kweli, na tukishaona mtu haelewi, tunampa likizo kwamba nenda kwanza ujifikirie, alafu ndio uje urudi, kama utapenda kweli michezo au utaona starehe zinakupa faida.
Mm. Ya kweli.
Kwa wale ambao unakuta wamenani Labda tumeweka katika mstari alafu baadaye wakawa nje ya mstari.
Eh.
Baadaye akishaenda nani, anafanya nini, anarudi.
Mm,
Unakuta wengine wazazi wanawazuia, lakini nawaambia bwana, mimi kama nina wazazi wengine nao wafahamu, au nikikuta na wazazi nawaambia jamani, waacheni watoto, hata mimi nimetoka huko.
eh.
Michezo sio uhuni, michezo sio nini. Labda kama mtu ni tabia yake, lakini tunaomba mwache watoto wenu waweze kufanya nini, kujiunga katika michezo mbalimbali.
Kujiunga katika michezo hiyo. Okay.
Silazimishi waje kwenye netball au kwenye nini. Kwa hiyo wajali michezo ni furaha, ni sehemu ambayo inawajenga katika maisha.
Okay. Wewe ni moja kati ya wadau wa michezo na umecheza michezo ya netball kwa muda mrefu na ume experience michezo mingine kama football, volleyball na vitu kama hivyo, si ndio? Umeshajaribu kufanya juhudi zako binafsi tofauti na kuwa kocha, kwamba kuandaa labda kashindano fulani nini, juhudi zako binafsi na kuomba support kwa watu wengine?
Nilisha jitahidi kuwa kwanza, kwa mfano ukikuta tunafanya bonanza, tunaenda shule za nani huko Mgeza, za shule za viziwi, tuna bonanza, tunaenda kuwapelekea zawadi kama hao watoto ambao ni walemavu.
Eh.
Kwa hiyo tunaweza kutengeneza hata tukajiorganize kwa kitimu kwamba labda leo timu A na B kwamba tutashindana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaposhindana tunaweza kuwa tuna chama chetu na kimfuko chetu ambacho kinani, tunatoa hela, labda timu itakayoshinda tunaipa zawadi fulani, tunafanya nini.
Eh. Inapewa zawadi fulani. Okay. Ushirikiano au mchango wa walimu katika mashule na vitu kama hivyo katika mchezo wa netball ukoje? Wanatoa support kama mnavyohitaji au wanakuwa na
Mwanzoni pale walimu tulionao wapo walimu kama wanne watano, na wanapenda na huwa wananiomba, mwalimu, tufundishie wachezaji wetu.
eh.
Kipindi kama mwalimu wa sekondari ya Bilele, wachezaji wake wengi nimewafundisha, walikuwa wana mashindano fulani ya kiurafiki.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa nakuja timu ya Karagwe, sijui timu ya wapi.
Mm.
Kwa hiyo niliwafundisha kwa muda nafikiri wa siku 2, ambayo walifanya maajabu mpaka wakashangaa, wakashinda kwa muda wa siku 2 wakashinda.
Eh. Kwa muda wa siku 2. Aise. Mm.
Yaani niliwapa mazoezi ilikuwa ni asubuhi saa 2 mpaka saa 5, kwa hiyo na jioni kuanzia saa 9 mpaka saa 12.
Mm.
Baada ya hizo siku 2, kesho yake walikuwa wanaenda kwenye mashindano, kesho yake walikuwa wanacheza friendly match, sijui ni mchezo wa urafiki, lakini walicheza mpira ambao hata walikuwa walishangaa,
Eh. Watu wote hawakuamini.
hawakuamini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana.
Mm.
Walimu yani wangekuwa wanajitahidi. Mimi niliwaambia mwalimu mwenye tatizo kwamba anataka timu yake ya netball iweze kuwa juu, anaweza kuniomba nikaenda kumsaidia.
Mm.
Lakini unakuta walimu wengine wanasubiri mpaka mashindano, UMITASHUMTA, UMISETA.
Mpaka mashindano.
Kwa hiyo sasa utasubiri siku ya mashindano ndio uje upeleke timu kwenda kuna nini, utapeleka timu gani?
Eh. Inakuwa ngumu kwanza.
Inabidi uanze mapema, kwa sababu kuna ile kwamba leo mtoto yuko form 1, labda akifika form 2 anaambiwa kwamba asicheze, akiwa form 4 hataki kucheza.
Mm. Mm. Na kwa sababu ya anajua
Sasa hapo tayari umeshaweka weka watoto wako kuanzia form 1, kama ni form 1 mpaka form 4 wafanye mazoezi.
mazoezi ya michezo na
Mazoezi. Na hawa kwenye primary hivyo hivyo nilikuwa nao tena, wengi maskini wameshinda, Mungu amewasaidia, wameenda sekondari. Wote ambao walikuwa ni wachezaji pale Zamzam wameenda sekondari. Lakini sasa hivi hivyo ile sekondari unakuta wanawabana, mara msiende sijui na nini mtashindwa. Mtu kushindwa ni kwamba ni akili yako kwanza.
ni akili yako wewe mwenyewe ya
Kwanza unapocheza michezo inakufanya kwamba akili zako zinafanya nini, zinachaji. Sasa unakuta watu wengi ukienda kwa michezo huwezi kunani.
challenge unakuwa.
Hapana, mimi nawashauri wazazi wawaache watoto waende kwenye michezo.
Okay. Kuna wadau mbalimbali sasa hivi wanakuangalia kupitia Hamasa Talk Show, na wewe ni kocha wa timu ambayo nafikiri inahitaji msaada kutoka kwa wadau wao, si ndio? Msaada gani unahitaji kutoka kwa wadau ambao labda mtu sasa hivi ambaye ni angetaka kuwa moja kati ya mdau wa netball angetoa msaada kwako na akawa amesupport netball kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hapa mjini Bukoba labda?
Tunahitaji wadau wa kusaidia katika mchezo wetu wa netball. Kwanza unakuta vifaa inakuwa ni hafifu,
Vifaa, mpira.
viwanja, yaani sasa hivi tunalia na viwanja, yaani tukipata viwanja Hayo mambo mengine yatakuwa ni matokeo.
Mm.
Lakini sasa unapokwenda unaangalia uwanja ule unamchezesha mtoto wa mtu kwanza akia mweleka hapo itakuwaje?
Itakuwa tabu kweli kweli.
Lakini ndio hivyo, lakini tunaomba wadau jamani, wa makampuni mbalimbali yatusaidie. Kuna Voda, kuna Airtel, kuna Tigo, kuna Halotel.
Viwanja.
Halotel kuna kipindi walifika pale kutaka kuja kusaidia. Sasa sijui na wenyewe walishia wapi.
Okay.
Alafu kuna TBL
Sasa kama unavyosema mna vyama vyenu hapo vinavyohusika sana na huo mchezo, ambavyo yani labda mtu anayehitaji kutoa support kwenye hivyo vitu anaweza kafika katika vile vyama na akaona jinsi gani anatoa support.
na kadhalika. Chama, unajua kila mkoa wategemea wewe lazima uwe na chama. Sisi tuna chama chetu cha NETA, tuseme ni cha NETA kwa sababu ni chama cha netball Kagera.
Okay. Mm.
Na ilikuwa tufanye uchaguzi, ilikuwa mwezi wa 4, lakini nashangaa mpaka sasa hivi kimya. Tuliambiwa tutaenda kuchukua fomu za kujaza ili tuweze kuchagua viongozi wa mkoa,
Okay.
wa wilaya. Mimi nikawa mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo tunataka kama uchaguzi upo wa ngazi ya mkoa, tunaomba hizo fomu zitolewe, watu waweze kuchukua, tuweze kufanya uchaguzi ili tuweze kuona kwamba hata kama tunasaidiwa na wadau mbalimbali watatupata wapi.
Mm. Mm.
Sio kwamba watakuja kutusaidia.
Hiyo ni kweli.
Kama kutusaidia watatusaidia kama klabu, lakini kama ni chama hatujapata viongozi, si rahisi.
Mm. Moja kati ya umekuwa na wanafunzi wengi upande wa netball. Kuna watu ambao waishawahi kujitoa kwenye upande wa netball kwa sababu kuona kwamba success zinakuwa zinachelewa, mafanikio yanakuwa yanachelewa. Kuna watu wamejitoa kwenye, ushawahi wanafunzi wako wakajitoa kwenye mchezo au wakajitoa kwenye timu,
Kujitoa, kutocheza,
yaani kuacha kufanya mazoezi kabisa kwamba bana, huu mchezo unanipotezea muda na okay.
Wapo ambao nakuta saa ingine anambia siwezi kwenda kwenye nani mazoezi kwa sababu nina kazi zangu, kwa sababu
Wewe unalizungumziaje hilo swala na ungewaambia nini?
hilo swala saa ingine ukiangalia kiubinadamu wanakuta wana haki, kwa sababu mtu mwingine anategemea familia yake, hawezi kuacha shughuli yake akaja kujikita kwenye michezo.
Mm. Hiyo ni kweli.
Lakini kama anajua kwamba anakuja kwenye michezo, kuna kitu fulani labda ikitokea nikasafiri nitalipwa posho fulani, na mimi nitaweza kusaidia nini, itanipa support hapa.
Mm.
Lakini utakuta kina mama wengi ni wajasiriamali na pale wengi ni wafanyabiashara.
Kuna watu ambao wameshawahi kuwasaidia hapa nyuma au mpaka sasa hivi wanawapa support?
Nyuma kuna baba mmoja anaitwa Optat, naye alikuwa ni mchezaji, ni veteran wa basketball.
Ah.
Ameshatusaidia mara mbili kama mpira, na hii juzi akatoa mpira.
Ah, okay. Ni moja kati ya wadau walionyesha support na vitu kama hivyo.
Wadau walioonyesha support.
Sisi tunategemea watu wengi wa kuonyesha support kama mzee wetu hapa, kuhakikisha mchezo huu wa netball unakuwa unapiga hatua, kwa maana tumesikia kwamba ni mchezo ambao unaweza vile vile ukawa na manufaa hata zaidi ya mchezo wa football, si ndio?
Ndio.
Ndio. Hii ni Hamasa Talk Show, tunakuhamasisha wewe, tunamhamasisha na yule mwingine. Mchezo wa netball ni mzuri na tuko naye hapa mdau na kocha vile vile wa netball hapa Tanzania. So twende break, afu tukirudi utaendelea kujua mengi. Okay, tunaendelea na Hamasa Talk Show yetu na leo tuko naye mdau wa mchezo wa netball hapa. Tukiwa tunamalizia kabisa, naona muda unatupa mkono na vitu kama hivyo, si ndio? Labda tumalizie kwa haraka haraka kidogo. Timu yako inafanyia mazoezi wapi? Labda kuna wadau wengine wangependa kuja pale au kuna wachezaji wangependa kujiunga na timu yako wakaanza kucheza mchezo wa netball kuanzia sasa.
Sisi timu ya netball, basketball ziko pale uwanja wa Zamzam ilipokuwa Ishi.
Uwanja wa Zamzam.
Kwa hiyo kuanzia saa 11 kulingana na ndio tunaanza mazoezi 11, 11:30 kutokana na hali ya wafanyakazi wanakuja kidogo wamechelewa.
Okay.
Kwa hiyo wakitaka kutupata tuko pale
Mko pale, mnapatikana pale.
pale Zamzam. Kwa yeyote anayetaka kutuchangia, kutaka kutuona afike pale.
Okay. Unaweza ukawa na wito labda, na wito kwa watu, labda neno la mwisho nini, tukawa tunamalizia hapa.
Wito kwanza, Nyie mnaonichukua hapa kwenye runinga, tunaomba msaada wenu wa mara kwa mara.
Okay.
Sijui mnaweza mkatuchangia nini au nini. Kwa hiyo ninachoomba ni wadau watuone sisi kama sisi tuweze kuendeleza mchezo wa netball na tupate watu wa kutujengea viwanja, na wahusika wanaogawa viwanja vya ardhi watutengee viwanja vya michezo.
Cheza.
Tunaomba sana tupate sehemu ambayo tunaweza vikajengwa viwanja hata kama ni netball vitatu, vinne, basketball, volleyball, yani michezo yote. Hata kama anaweza mtu yote mwenye kuweza kutengeneza uwanja wa indoor stadium naweza ikasaidia, kama wanaona kwamba inakuwa shida, kwa sababu football sasa hivi angalau wameweka uwanja wa Kaitaba, lakini tunashangaa sijui kama michezo mingine ameweka. Ni kitu ambacho kitatuuma zaidi. Wakati ule
Kuona kwamba wana support vitu vingine.
viwanja vyote vilikuwemo uwanja wa Kaitaba. Sasa hatujui, mimi sijaenda kuangalia Kaitaba, lakini kila anaenda anasema kwamba magoli yaling'olewa ya netball, ya basketball, sijui volleyball. Kwa hiyo wamekita ni football tu. Sasa hapo ina maana halmashauri ya mji haithamini michezo mingine, haithamini football kwa sababu wameweka nani nyasi bandia. Tunachoomba na sisi viwanja viweke kama vilivyokuwa zamani, hata ikitokea kuna mashindano, maana hata mwaka jana tulikuwa tumeomba ku host mashindano ya Taifa Cup, lakini tukaambia hatuna viwanja.
Okay.
Sasa tutahost mashindano, tutawapeleka Zamzam? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Na tuna bahati mwenyekiti ambaye ni wa Chaneta kwa sasa ni mtu wa Kagera, anaitwa Anna Kibira.
Asante.
Kwa hiyo alikuwa ameomba kwamba jamani, ili tuhamasishe mchezo wa netiboli, tunaomba tuwaletee mashindano ya Taifa Cup. Uongozi uliokuwepo ulishindwa, akasema kwamba hamna viwanja eh.
Sababu ya viwanja.
Kwa hiyo kitu kama hicho tutaendelea lini? Wachezaji na watoto wengine wanapoona michezo mbalimbali kwamba wamekuja, mimi nikicheza kama fulani itakuwa hivi. Na mimi ndio kilichonituma sana sana mimi kuja kucheza netball. Nilienda kuangalia, ilikuwa michezo ya Sabasaba, nikamwomba mwalimu ruhusa kwenda kuangalia, nitokea hapo nikaipenda netball.
Ukatokea kuipenda kabisa.
Kwa hiyo na watoto wale wakishaona yale mashindano mbalimbali, wakamwona fulani anacheza hivi hivi, mimi nikicheza kama yule itakuwaje?
Itakuwa
Kwa hiyo unakuta watoto watahamasika, wakina mama, vijana mbalimbali watahamasika.
hiyo ni kweli kabisa. Sisi tupende kushukuru zaidi kwa kufika hapa Hamasa Talk Show na kutuambia mengi kuhusiana na mchezo wa netball, si ndio? Nafikiri watu waliokuangalia tukiwemo na sisi tutakuwa moja kati ya watu kukupa support kupitia mchezo wako wa netball na kufika pale viwanja vya Zamzam na sisi kujaribu kucheza netball kidogo.
Karibu sana, tunawakaribisha.
Okay. Sisi ndio hivyo tunamaliza kipindi chetu Hamasa Talk Show hii hapa, na leo tulikuwa naye mmoja kati ya mdau wa michezo, vile vile ni kocha katika mchezo wa netball na vile vile ni kocha katika mchezo wa football na michezo mingine kama volleyball, si ndio? Na ni moja kati ya watu walio experience hivyo vitu.
Na basketball.
Usisite kulike Facebook page yetu ambayo ni Frajo Media House. Vile vile unaweza ukacheki vipindi hivi kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Frajo Media House Limited. Mimi nilikuwa na mimi naitwa Phil HB Manuku na nilikuwa naye mgeni wangu hapa
Naitwa Nora. Nora, Nora, Nora.
anaitwa Norah. Huyu ni kocha wa timu ya netball pale. Unasema ni timu gani?
Naitwa Muungano.
Inaitwa Muungano. So na wewe usisite kama unajihisi ni mchezaji wa netball, usisite kufika pale viwanja vya Zamzam na ukaanza kucheza netball kuanzia sasa. So asanteni na kwaherini.
Nawaomba na maafisa michezo wao wanakuja kwenye michezo, sio wanasikia mashindano ndio wanakuja, wala hatuwajui wengine. Kwa hiyo waje.
Okay, asante.